Huyu na yenye amekula Utarudisha hiyo pesa, utarudisha, nakwambia utarudisha.
Pesa ikaenda wapi? Ikabaki na wewe.
Ujipange, ujipange.
Mbona unataka kujipanga?
Mutauza mpaka panya, mutauza mpaka panya za kwenyu, utarudisha hiyo pesa.
What an exciting day, watu wangu. From wherever you're watching, of course, it has to be the best online show and it has to be Pastor Show. Eh? I'm your Umbea Master ukipenda. Unaweza niita tu Stano. Nilimwambia hapa hivi hatukujangi kutengeneza uadui, hatukujangi hapa kutengeneza marafiki. Kazi yetu inakuanga tu ni kutembea kwa street ku make sure that everything is going as it should be. Of course, this one is one of the biggest, biggest, biggest banger of this month, February. Eh? Show that started just like any other show, lakini the way it's going, it seems like it's a merry-go-round ya watu, pesa na harusi. Je, ni usaliti? Je, ni mapenzi? Je, ni urafiki? Sitaki nizungumze sana, hakuna haja niandikie mate ili hali kuna wino hapa hivi, watu wangu. I'm your Umbea Master, and of course the best you have to do is to subscribe, to like, comment and of course to share widely this piece of banger. Nimemwambia vizuri hapa hata before tuanze show kwamba hapa hivi hatujakuja uadui, hatujakuja hapa hivi to show how superior we are. Tumekuja hapa hivi to see if we can get at least a solution to this matter. And the biggest solution we can ever have yenye itakuwa kwa hii show is getting back pesa yake Bob. 3 million hata si yake Bob, pesa ya wale ambao walichanga. Sifa, welcome on set.
Ningejua hata unanitia huu shetani, singekanyanga kwa hiyo, singekuja, singekuja. Juu huyu msichana nilimlea kama sister yangu, na kwenye ameniacha hata sijui ni wapi. Sheila hakuwa rafiki tu, alikuwa kama sister yangu. Huyu mnyama pretender, na ukimuona utaniambia nini leo? Venye nilikutrust, ha? Nilikaa na wewe Sheila kama sister yangu, hakuna kitu yenye nilifanya kama sijakufahamisha. Kumbe ulikuwa tu unanichimba tu unikule. Ona sasa. Tumepoteza sisi wote. Uko wapi? Niko wapi mimi? Ulitaka tu kujinufaisha tu wewe mwenyewe. Leo hii uko hapa. Bwana yangu amekuacha, mwenye ulinifanya tu aniache, na unakuja huku kwa studio. Ningejua inaitiwa wewe, hata singekuja mimi, singekuja hata sijui show kama itaendelea. Sitaki kukuona na sikutaki tena mimi. Umeniharibia kila kitu, kila kitu. Ona sasa, umekuja kuambia watu nini? Eh? Umekuja kuambia watu nini? Eh? Nilikuchukulia kama dada yangu, hata sijaiamini dada yangu vile nilikuwa wewe mwenyewe nimekuamini. Muone shetani.
Welcome on set.
Thank you.
Upo salama?
Niko salama. Kenye sijui ni kenye tunaulizana na yeye. Kuna pesa ulinipea bwanako tena? Mimi kutoka ushago kwetu ulinileta huku, mtu alijileta kivyake na alikuja kujitafutia, no matter how.
Shame on you.
No matter how.
Na hungekuwa umefika penye umefika.
Venye tutatafutwa.
Huyo mwenye umesema ulitoka ndio
I depend ni bwana yako nitachukua pesa kutoka kwake ama ni nani?
huyu mwenye si wazazi wako wali
Mimi nilijileta Nairobi kivyangu. Usiniambie umenisaidia.
msichana, nimekulipia, nimekulipia mpaka shule, umalize shule.
Umenisaidia wapi? Ni wapi pameandikwa? Ni wapi pameandikwa? Kuna pale pameandikwa? Nani anajua ulinisaidia? Tena ulinisaidia kama nani? Who are you? Tena unajifanya uko na pesa, uko na nini? Uko na nini?
Sina, umekula yote, sina.
Hauna. Wacha mdomo.
We.
Sioni kama isho itaendelea na huyu kupe, siwezi.
Tukanana tu.
Nitoke.
Uliwacha ukiwa mzuri, ukiwa na pesa.
Sheila, Sheila, Sijui mbona mumeanza, hatujakuja vita hapa. Tumekuja hapa kuzungumza.
Ni ameanza mdomo.
We are just here to talk.
Domo, nilikuchukua kama huna nguo, umevaa nguo zangu, ulivaa nguo zangu.
Ni ameanza mdomo. Wameandikwa wapi? Wameandikwa wapi?
Hai.
Ni nini?
Huyu nimemlisha, nimekulisha.
Nikakutuma. Nilikutuma. Nilikutuma.
Ongea tu venye unaongea.
Wacha kushinda ukijifanya hapa vile uko na pesa, ukanisaidia kama niko kiwete ama.
Sijui uko wapi, hata wewe umeachwa. Shadai amekuacha, hata mimi nimeachwa.
Haina shida.
Sijui ni nini sasa unaelezea.
Wanaume ni wengi my dear. Vile nilimweka box ndio nitaingisha mwingine. Kwa nini?
Ngoja, ngoja kidogo. Ulimweka box? Na ulimkatia?
Si ndio? Eh.
Serious?
Alichukua namba ya bwana yangu kutoka kwa simu yangu ndio akule pesa zangu. Kupe wewe. Umeninyemelea, huyu sijui ni nini. Hii show siwezi endelea nayo. Siwezi kaa na huyu.
Lakini Sifa, wewe na Sheila mlijuania wapi?
Tulijuania na yeye campus. Nimemlea kama dada yangu huyu. Nikamtrust, hakuwa tu rafiki, kama dada yangu huyu. Nimemlea kutoka anavaa, huyu amevaa mpaka nguo zangu za ndani. Huyu mwenye ako hapa, huyu. Kila kitu nimempea, kila kitu, nimekulisha.
Mpaka nini hewa? Are you a god?
Na nimeshangaa. Umekula pesa zangu mingi na sioni ukibadilika, msichana, sioni.
Haya, nataka unipe historia yako na Sheila vizuri tu, kutoka pale campus mpaka hapa tutafika kwamba hata Sheila tunaenda kukomboa wazazi wake ili wawe the parents in law wake Bob.
Huyu tulijuana naye campus, alikuwa na shida mingi sana. Kupita kwake ndio kulimfanya aungane na shule yenye nilikuwa. Sasa mimi nilikuwa namsaidia na kila kitu. Nikamchukua kama dada yangu. Baba yangu akiniletea kitu namgawia. Wazazi wangu pesa nilikuwa namsaidia na kila kitu. Tukamaliza shule, sikumwacha. Nikamweka kwangu. Unaona? Haya. Ndio nikapatana na Bob. Kupatana na Bob, Sheila alikuwa yeye alikuwa advisor wangu. She's good in that. Lakini ni mtu wa kuharibu. Juu mimi kama singemsikiza singekuwa hapa. Unaona? Yeye mpaka ndiye alinilazimisha nichukuane na Bob, na mimi nilikuwa na bwana yangu Shaddai.
So Sheila alijuana na Bob before mjuane.
No. Tulijuana na Bob, nikamwelezea kuna mtu fulani ananitaka, nikamwambia sasa niko na bwana nifanye nini? Akanilazimisha nijuane na Bob na tupendane na yeye tumkule. So hakuna kitu nilimficha. Bob akinipatia pesa tukaanza tukapanga harusi nini. Kumbe Sheila alichukua namba ya bwana yangu Shaddai kutoka kwa simu yangu kama sijui. Alienda akampigia na akamkatia, akamwambia wa meet sijui, akamwambia sijui wameonana wapi. Wakakuwa sasa nikituma pesa, nikipewa pesa na Bob, nikitumia Shaddai anazifuata, wanaenda wanakula pamoja. Unaona? Huyu ni shetani huyu. Nikikumbuka yenye umenifanyia naweza amka na wewe saa hii. Nikikumbuka yenye umenifanyia wewe.
Umemaliza kiherehere? Umemaliza?
Sijamalizana na wewe.
Jioneshana. Hiyo ni inaitwa kujioneshana.
Sijamalizana na wewe. Sijamalizana na wewe. Bado.
Sheila, haya, let's come to this point. Haja yako kubwa na Shaddai ilikuwa ni nini?
Ilikuwa kuchukua pesa.
Kuchukua pesa kwa bwana yangu. Ulikuwa tu unataka umesahau kwenye nimekutoa wewe. Umesahau kwenye nimekutoa wewe.
Juu ulikuwa mjinga, you are free. Ulikuwa mjinga. Kwa nini unatoa pesa kwa mwanaume mwingine, unatumia mwanaume mwingine?
Kwa nini hukuni advice? Na wewe ndio ulikuwa advisor wangu. Kwa nini hukuniambia?
Kwani ulikuwa mjinga aje? Si ulijifanya uko mjanja kimasomo? Kwa hivyo kiapo uko low. Wewe ni mjinga na kwa device ndio utume huku ni kule.
Sitaki kuharibu hii show wewe.
Iharibu. Shida yako.
Huyu msichana huyu. Umesahau.
Wacha nikwambie.
Wewe ulikuwa mjinga, ulikuwa unakaa hapo ni kuadvise.
Huyu msichana siku ni kula tu. Yaani
Ulikuwa unakaa hapo ni kuadvise.
siku ni kula tu.
Yaani ilikuwa ni kuadvise.
Amenipeleka mpaka kwa wazazi wake, mimi naacha. Niliacha 50K mpaka wazazi wake.
Nitoke bure, ni kuadvise. Wewe unakula pesa nitoke bure. Kwani nilikuwa mjinga aje? Kwani nilikuwa nadhani mimi ni mjinga aje? Lazima kuna kitu nilikuwa nafuata.
Oh my God.
Kuna kitu nilikuwa nafuata.
Nilidhani tu wewe ni rafiki wewe. Na nilikuwa naambiwa na watu. Kumbe sikuwa nimekujua.
Sio umenijua.
Mpaka kwa wazazi wake nilipeleka 50,000.
Sasa zenye una kitu. Sasa una kitu.
Akaniambia nipeleke Bob kwa rafiki, nika fake parents.
Una hata. Ulikuwa mjinga. Kama ungekuwa mjanja ungenisikiliza. Ulikuwa unadhani nilikuwa nafanya hiyo yote ya bure? Tuko huku kutafuta na zitafutwi na jasho na mdomo. Huwa tutafuti eti tu sweat. Mdomo tu.
Sikujua wewe ulikuwa hivyo. Na pia wazazi wako.
Achana na wazazi wangu.
Mumenikula mpaka na wazazi wako.
Hebu achana na wazazi wangu hapo. Kwani una wazazi wako ungewapeleka huko? We mzuri, kwani kuwapeleka kwa wazazi wako? Ndio ulikuwa unafanya Shaddai ni mjinga? Eh? Ako hapo mcheze nikiona. Shaddai si mjinga. Alikuwa mjinga lakini na mimi nilijua vile nitafanya. Alinipenda. Tukakukula. Uko na nini sasa? Uko na nini sasa? Hauna kitu.
Now who lost? You, Sifa, Shaddai, Bob, Pius. Who is losing?
Haja yangu kubwa ilikuwa Sifa asifaidike.
Huyo ndio rafiki nilikuwa na yeye. Na ni vizuri tumekuja kwa hii show ili tuelevushe wenye wengine wako huko.
Ulikuwa unajiona. Ulikuwa unajiona. Hiyo kiburi yako nilikuwa nataka ushuke. Kiburi ilikuwa juu.
Juu huyu alikuwa rafiki, nimemsaidia kama dada yangu. Hakuwa tu rafiki, alikuwa tu kama dada yangu. Na hivi leo hakuwahi taka nifaidike. Yeye ndiye ameniharibia maisha yangu.
Ile kiburi ulikuwa nayo tukiwa shule. Kiburi. Nilijua utashuka one day. Ungejua ungejipata hapo.
Na huyu niachie huyu.
Ungejua ungejipata hapo. Ungejua.
Usiendelee hivyo.
Utafanya?
Usiendelee hivyo wewe.
Utafanya? Utafanya?
Wewe.
Utafanya nini?
Wewe, nikikumbuka penye umeniacha wewe.
Hapo ndipo nilikuwa nataka.
Na umefaidika na nini?
Nilikuwa nataka usikie hiyo pain.
Na pia bwanangu amekuacha.
Haina shida. Haina shida.
Alikuwa anataka tu kuniharibia. Huyu mwenye nimesaidia, ulikuja mpaka kiatu haukua.
Umenisaidia kwani nilikuwa kiwete?
Kwanza hizi viatu nikikumbuka ni zangu, naweza nikakutosha kwa show.
Nilikuwa kiwete. Nani alikuambia nisaidie?
Naweza nikakutosha sai kwa show.
Kuna barua nilikuandikia unisaidie?
Niachie huyu.
Ufanye? Ufanye nini?
Oh my God. Sheila ni wewe. Nakwambia wewe. Wewe.
Utafanya nini?
Wewe.
Now you are poor. Kiburi iko chini sasa. Wacha tuone ile kiburi ulikuwa nayo, kujifanya mtoto wa Sonko. Sasa hata babako hataki kukuona na macho. Mtoto wa milionea.
Wewe.
Babako hataki kukuona na macho.
Nikikumbuka penye umeniacha mpaka wazazi wangu wamenikana wewe juu yako wewe.
Ya, hapo, hapo. Utajua, utajua.
Wewe.
Sasa jua wenye wanakulia hiyo sahani vile unasikianga kama wana pesa. Pesa yako juu ukitumiwa na babako, sasa campus mzima lazima tujue mtoto wa milionea. Sasa uko wapi? Uko wapi sasa? Wacha tukuone sasa. Tena ni mjinga kiasi gani?
Umenifanya nikatoa kwa
Unatumia mwanaume pesa kwani huna akili? Huwezi invest pesa yako?
huyu.
Unatumia mwanaume. Kwani mwanaume ni sister, ni brother yako?
Huyu ndiye amekuwa advisor wangu. Sasa leo ndio unamuongea venye anaongea, unamsikia venye anaongea huyu.
Mwanaume ni brother yako.
Huyu. Endelea. Endelea ndio nakwambia. Endelea tu. Wewe najua venye nitakufanyia wewe.
Maisha yako iko sawa sasa. Hakuna vile unakaa. Unadhani unakaa aje? Unaweza fanya nini? Ama unipeleke wapi?
Sheila. Sasa ndio umecheza na moto sasa wewe.
Hakuna moto iko hapo. Nishazoea. Nishazoea. Kuna dhani wewe wa kwanza kukula ama kupima akili? Kijifanya mjinga unapimwa akili.
Hey.
Yeah.
Nyamaza. Milionea wa kununuliana.
Sikujua. Chenye kinaniuma zaidi venye wewe nimekulea wewe. Nilikutana nawe ukikaa chokora wa kawaida.
Nakuuliza, kuna barua nilikuandikia ama hakuna mtu mwingine ungesaidia?
Ni wewe.
Nilikuwa dadako.
Nakosa kuaminia kama ni yeye huyu.
Nilikuwa dadako. Unanijua? Unajua background yangu?
Sheila.
He.
Umeniharibia boma yangu.
Hiyo ilikuwa ifai iharibike.
Kaniharibia kwa wazazi wangu.
Ulikuwa unaenda kuchukua na wanaume wengine wa nini kama ulikuwa unapenda Shaddai? Kama ulimpenda.
Na kwa nini wewe kila wakati ulikuwa unanifinyilia kila wakati, pendana na Bob, nini nini nini? Kwani wewe pia
Wewe ulikuwa mjinga. Kwani ulikuwa mjinga aje? Unapendana na Bob juu nilikuambia? Ikuwa decision yako. Silikuwa decision yako ati ukule Bob pesa. Mkae vizuri na Shaddai. Sasa ni mimi aliweka vizuri. It doesn't matter.
Lakini pia wewe ulipelekea Pius. Pius pia akaweka Tasha vizuri.
But nilikula kula.
Ulikula kula nini na Bob alisema, Pius alisema ile pesa iko intact.
Pius ni kuogopa aliogopa. Si pesa yote nilimpea. Niliinvest zingine.
Sasa pesa rudishia Pius. Rudishia pesa ya Bob. Kama umekula pesa.
Sasa sina hata kitu. Sina pesa.
Kama umekula pesa rudisha.
Sina hata pesa.
Wewe ndio utarudisha hiyo pesa.
Zingine ziko na Pius na zingine nimetumia.
Sisi zimetumia, kama umeinvest huko kwenye umeinvest, hiyo investment ndio tunataka.
Yes. Irudie Bob.
Hakuna pesa narudisha.
Utarudisha pesa, uzuri umejisema.
Pesa utarudisha.
Sirudishi kitu yoyote.
Pesa utarudisha.
Sirudishi.
Huyu atarudisha hiyo pesa. Nakwambia utarudisha na utalipia yenye yote hii venye nahangaika hivi leo. Utalipia. Nakwambia utalipia.
My friend, wacha vitisho. Hizo zinaitwa vitisho baridi.
Sio vitisho.
Zinaitwa vitisho baridi. Na huwasistuliwi na hizo.
Usidhani, usinisahau venye nilifanyia wenzako tukiwa campus.
Sasa una kitu.
Usisahau venye nilifanyia wenzako tukiwa campus.
Hauna kitu. Hauna kitu sasa.
Ulijua hakuna mwenye alinichezea. Utaniona wewe.
Fanya vile unafanyanga tuone.
Sawa.
Unijui. Unanijua?
Nakwambia wewe.
Unanijua?
Wewe.
Unanijua?
Huyu mtu ameniharibia maisha yangu yote huyu.
Hata unijui.
Sasa sina boma, wazazi wangu wamenikana. Ha? Kila kitu sina, mali yangu yote imeisha juu ya huyu msichana. Huyu. Kwanza hizo viatu unarudi miguu, unarudi miguu tupu.
Tena na viatu zangu. Naona unaniangalia ni kama hizo zako.
Hizi viatu unarudi miguu tupu, ndivyo nakwambia wewe.
Nakwambia hakuna vile unakaa saa hii.
Kila kitu mpaka nguo vitu zangu zote nakujia.
Ile kiburi yako yote.
Huyu ndio aanze maisha hadi vitu nilimbaia kwa nyumba.
Wachana na
Nikamnunulia vitu kama sister yangu, akae maisha, akae kama maisha yenye ninakaa.
wacha mdomo. Hiyo inaitwa propaganda na mdomo na kujieka juu ukaninunulia. Nikifanya nini?
Hana tu.
Sheila,
Nikifanya nini?
Risiti zote niko nazo.
ngoja kidogo ni.
Nikifanya nini?
Sheila, nimesikia uko na historia ambayo pia mimi ningependa kuijua. Nataka nijue kuhusu hii pesa. Sheila, sitaki tusukumane na wewe. Hii pesa ni ya watu walichanga na ni ya watu wanalia. Sasa wewe umeinvest ngapi?
Acha nikuambie, ilikuwa kumfilisha. Pesa yote iko na Pius na ninaumwa sana juu nilipatia Pius na Pius tena amechukuana na mwanamke mwingine. Nilikuwa nataka tu nifilishe.
Ulipea Pius ya nini?
Nilimpea aniekee. Aeke, akaniambia niende bank. Mimi fungua bank account.
Account. Kwani huko unapokea help kwa campus?
Hapana. Sikuwa na bank account. Sasa Pius akaniambia ataweka kwa bank account yake ati inazaa. Tukiweka kwa bank account itazaanga kila mwezi. Na mimi sikuwa nadhani ameweka kwa fix. Nilikuwa nadhani anytime tukizihitaji tutaziendea. Unaona?
Sasa ulipea Pius pesa ngapi exact?
3 million yote yako nayo.
Yote 3 million.
Na hiyo ni yetu na wewe tafadhali. Sitaki yule. Sasa hata sijui nitafanya aje.
Pius ako wapi sahi?
Pius yako kwake.
Anadu nini kwake? Kama hajarudisha pesa.
Sasa alikuwa amesema ataziendea leo.
What happened yesterday after tumeacha kwa ile nyumba?
Sasa si tulifurugana, tukafurugana.
Ikabidi nani Shaddai ameenda, tubaki na Pius, ndio Pius to make sure sasa mimi singetoka kwa hiyo mlango. Singetoka na Shaddai. Juu kusema kweli ile vita alinichapia kwa barabara na kwa nyumba, mi singetoka kwa hiyo nyumba.
Njoo hapa, njoo hapa. Sasa hii pesa yenye iko na Pius tunaweza ipata aje? Be frank, kwa sababu hapa hatutaki tutumie nguvu, lakini pia kukiwa na the need ya kutumia nguvu tutaitumia pia.
Sasa hii pesa iko na Pius. Yeah.
Sasa tuambie hii pesa tutaipata aje?
Sasa itabidi tupate Pius.
Pius tutampata aje?
Ako kwa hiyo nyumba yake. Tuende tuangalie maleo ameendea pesa.
Uko sure Pius ako na hiyo pesa ama hiyo pesa ishakuliwa?
Pius ako na hiyo pesa. Sasa hiyo ndio sijui juu Pius ako na pesa. Pius ako na hiyo pesa.
Are you sure?
Yeah, niye nilipatia. Na jana alisema aliweka kwa fixed account. Sasa pale siwezi jua fixed account mpaka lini. Juu fixed account nayo huwezi toa ile siku nataka. Lazima ikuwe kuna ile siku alisema itatolewa. Ili hali sijui ni ukweli anasema ama ni uongo.
But Sheila, why betray? Why betray your hubby? Kama ulikuwa unampenda Pius. Tena kama ulikuwa venye anasema mlikuwa mnapanga harusi, mbona msaliti hivi? Mbona?
Nilitrust Pius.
Yeah?
I trusted Pius. Nilitrust Pius.
But did you trust yourself?
Yes.
How?
Mi nilidhani ataniwekea pesa vizuri.
If bado la, kama nikuulize
Juu niliona nikiweka kwa akaunti yangu Shaddai anaweza nifikishia hizo, anaweza tafuta vile atachukua kwa akaunti yangu. Sasa zikiwa na Pius ziko mbali, hatajua.
Haya. Let me ask you a question, eh? Unasema huko unamsaliti kijana Pius, ukweli? Pale ukienda pale kwa Shaddai, mlikuwa mnaenda kupika uji?
Hapana.
1 2 3 ilikuwa ina happen.
Kama kawaida.
Na unasema huko msaliti kivipi?
Acha nikwambie, nowadays huwezi kaa na mtu mmoja. For real. Juu huyu si ako na bibi, Shaddai ako na bibi. Vile siwezi jua behind the scene huwa wanaongea aje. Kama ataniacha mtaani,
Lakini Sheila alikuwa anakuambia kila kitu.
yeah, alikuwa ananiambia wanapendana. But Shaddai ananiambia ananipenda. Nitajuaje? Nitajua nani anaongea ukweli? Juu Sheila, juu
Sifa.
Sifa alikuwa ananiambia wanapendana na Shaddai.
Sasa unajifanya hata umemsahau hadi jina. Uikumbuki?
Ni kuchanganikiwa. Hizo pesa nasikia zinanikula kichwa juu kwanza pali tutapatania na Shaddai sijui ama nitakufa ama nitafanya nini.
Haya, now a big question is this, eh?
Yeah.
I want you to help us to recover back that money. Kwa sababu hiyo pesa inaitishwa na watu.
Sasa tutafanya nini juu Pius anasema ziko kwa fixed account?
Na Sheila, kama unataka kupata our bad side, kama unataka kupata our bad side, jaribu kutuzungusha.
Hiyo ndio shida sasa. Mimi siwazungushi. Pius ako na hizo pesa na mlisikia jana akisema pesa aliziweka kwa fixed account. Sasa sijui. Sasa sijui ni tuende kwa bank tuangalie ama ni ukweli anaongea ama ni uongo.
Ushaenda jela?
Sijai.
Have you ever dreamt of going to jela?
No. Na siwezi taka.
Sasa hii ukitujaribu saa hii ndio utaenda. Hiyo ndio sikudanganyi. Na siku kuintimidate, nakwambia tu kitu frankly, eh?
Tafadhali tutapata Pius. Pius ni anafaa kwenda jela, si mimi.
We want the money back.
Si mimi. Pius ni yako na hizo pesa.
Mimi si Sifa natetea pesa ya Bob. Umeelewa? Because it's a betrayal of love.
Nimeelewa.
Understand me?
Yeah.
Let's go back. Sifa, I want to ask you this question. Why pretend you love someone where else unajua vizuri kwamba humpendi? Why?
Nilikuwa hata mimi mwenyewe haikuwa kupenda kwangu. Mimi kwa maisha yangu yote sijai betray mtu. Huyu mwenye ako hapa ndio nilienda, alikuwa mtu wa kwanza kuambia venye Bob amekuja na anataka nikuwe mpenzi wake. Huyu huyu huyu.
Jitetee bila kunitaja. Jitetee bila kunitaja.
Wewe ni nyoka.
Sijaulizwa maneno yangu, nimeulizwa maneno yako.
Wewe ni nyoka. Akakuja akaniambia juu Bob ni mtu tajiri sana. Akaniambia Sifa, hufai kuacha hiyo pesa iende hivyo, si lazima mapenzi, hiyo pesa tutakuwa tukikula pia na wewe nitakuwa nikikuadvise kila. Mimi kuongea ukweli sikuwa mwerevu na maisha. Huyu ndiye amenierevusha huyu. Huyu mwenye ako hapa leo. Huyu mwenye ananirushia mdomo huyu. Hata siamini ni wewe. Ndiye alini advise nichukuane na Bob huyu huyu. Sikuwa na haja ni
Lakini Sifa, this was not a mistake. A mistake hakuna venye ingekuwa imeenda to that extent that even we are planning a wedding, a fake wedding. Ukijua vizuri back at your mind, no wedding will be happening, right? There is no way this could be a mistake when you could have already, when you introduced Bob to fake parents. No way it could be a mistake. It's long away from being a mistake.
Nilipenda sana kuquit. Lakini huyu nyoka alikuwa tu ananipush. Endelea tu. Eh? Endelea tu, fanya hivi. Eh? Unaogopa? Fanya hivi. Sijui nini. Eh? Akaniambia kabla hiyo nini ifike, hiyo wedding ifike, tutakuwa tumetafuta. Oh my God. Mimi nilikuwa nimejisahau mimi mwenyewe. Nilikuwa nimejisahau. Huyu ndiye alikuanga kila kitu. He, usikatae, fanya hivi, fanya hivi, mwambie hivi. I was just, nilikuwa mpumbavu. Alikuwa ananipangia kila kitu. Hata mimi nilikuwa nakaa tu hivi naona nakosea. Lakini yeye ananipigia simu, nampigia simu, namwambia Sheila, sioni tukifanya vizuri. Ananiambia you stupid. Eh, unataka kuacha hizo pesa zote? Endelea. Eh, mwambie hivi. Eh, sijui nini, sijui nini. Nakuwa tu kama mjinga. Yani alikuwa tu ananipush every day, alikuwa ananipush. Eh? Nikimwambia hapa naona kutakuwa na tatizo juu hizi pesa bado watu wanaendelea kutuma. Wengine kama babake Bob aliuza ng'ombe kama 4 ushago, akatutumia hizo pesa. Sasa nilikuwa namwambia tuache mpaka kunini wazazi juu ananiambia no, usihurumie mtu, wacha wauze hizo ng'ombe zote, sijui nini, wacha wakutumie pesa. Eh? Ananiambia haraka haraka hizo pesa zitransfer kwa Shaddai. Na kumbe alikuwa nikizitransfer tu hiyo, naona hiyo siku hatuonani na mpaka anazima simu. Kumbe anaenda kwa Shaddai. Huyu nyoka. He? Sikujua hata sikulala nikafikiria chenye yu msichana alikuwa ananichezea, alikuwa anacheza na akili zangu.
Sifa, let me ask you this straight question, very tough one. Would it be wrong if maybe I call you a wedding scammer?
Utakuwa wrong.
Why?
Juu mimi hiyo picha yenye watu wananiona, huyo si mimi. Mi kila kitu nilipangiwa na huyu, sio mimi. Kila wakati nilikuwa nakataa, yani nilikuwa naona nafanya vibaya, lakini huyu ananiambia hapana, fanya hivi nini, ufanye vibaya, kwa nini unafikiria? Ah? Oh my God, sikuwa mi, hata mimi mwenyewe nilikuwa najisahau. Huyu nyoka ndiye alikuwa ananidirect, ananiambia hakutaharibika, I'm there, I'm there. Kabla hiyo wedding ifike nitakuwa nimekuonyesha venye utakuwa umefanya. Ndio huyu ananitupia mdomo hapa. Wewe naweza nikakuvunja vibaya sana wewe shetani wewe.
Ulikuwa na director, kwani wewe ni mtoto?
Huyu sijui unaongea nini wewe.
Kwani hata mwenye nakusikiliza nasikia ukisema nini? Nilikuwa naambia nifanye hivi, nilikuwa naambia nifanye hivi.
Unanisikiza nifanye nini?
Ulikuwa unaambia kwani wewe ni mtoto?
Unamuona leo huyu.
Wewe ni mtoto. Ulikuwa unaambia ufanye hivi, kwani wewe ni mtoto?
Usikie leo.
Kenya mlikuwa mnaenda kufanya na Bob ndio upewe pesa. Nilikuwa najua, nilikuwa hapo.
Huyu mpaka ananipeleka kwa wazazi wake.
Tunapanga kila kitu, nikampatia 10,000 wazazi, tupate wazazi wametupikia. Alafu kufika huko Bob alitoa 50,000. 50,000 huyu na yenye amekula Utarudisha hiyo pesa, utarudisha, nakwambia utarudisha.
Pesa ikaenda wapi? Ikabaki na
Ujipange, ujipange, mtauza mpaka panya, mtauza mpaka panya za kwenyu.
Mbona unataka kujipanga?
Utarudisha hiyo pesa, lazima utarudisha, ni lazima utarudisha hiyo pesa. Nakwambia hakuna chenye mtaacha kwa hiyo boma yenyu, mpaka na upigie wazazi wako simu kwanza, hizo zenye niliachia baba yako huyo huyo, hizo zitarudi, hizo lazima zitarudi.
Inaitwa mambo ya uongo. Hiyo yote ilikuwa yako ya uongo.
Haikuwa uongo.
It was fake. Lazima ungekuliwa.
No. No.
Nani alikuwa anakusaidia kudanganyana?
Mimi si mjinga hivyo.
Bure.
Wewe ulinitumia, huyu amenitumia kwa muda mrefu sana,
Wewe si mjinga na nilikudanganya ukiwa mjanja. Nimekutumia ukiwa mjanja.
Ah, ladies,
umenitumia wewe.
Ha!
ladies, let's have a sit down. Let's have a sit down, eh? I hope hapa hivi hakuna ambaye hasikizi, hakuna bubu hapa.
Ha.
I'm hoping kila mtu ananisikia vizuri.
No.
I want to be very categorical, eh? For the sake of the people who contributed for that wedding to happen, for the sake of the church, for the sake of everybody who was excited that the wedding was to happen, eh? I know labda hatujuani vizuri nyinyi wote. Haunijui, haunijui. Sikujui, haunijui, hunijui. Alright? Nataka niwape just only 2 weeks. You have to bring the money. And that's not an option. It's not optional. Hauna option mbili hapa. It's only one option. You have to bring that money. Just imagine maybe a woman hapo hivyo nje, mwanamke ambaye labda hakukula ili acontribute pesa zake 50, shilingi 50 ili harusi iendelee. Labda mwingine ambaye labda ni mgonjwa na hakutuma, hakuenda kununua dawa hospitalini, hiyo ili hiyo pesa hakikisha kwamba Sifa na Bob wameoana. It will be very easy. I need the money back. I need the money back, Sheila.
Tutaitisha pills.
Sifa, I need the money back.
Kwanza mi naomba tu msamaha kwa wenye wote walikuwa wametoa hizo pesa. Mi naomba msamaha, sikuwa nimepanga hivi, lakini Sheila, mtarudisha pesa, turudishie wenye wote walikuwa wametoa hiyo pesa ya harusi, mtarudisha hizo pesa. Kama si hivyo, itabidi utaenda jela. Pesa utarudisha.
Itabidi ataenda ama mutaenda.
Mimi nimeweka hizo statement zote, pesa yote yenye nilitumiwa na mwenye nilitumia, hiyo zote nimeweka tu hizo statements zote. Wenye nilitumia hizo pesa zote itabidi warudishe. So sioni mimi hapo nikienda nao, mimi hapo sipo. Hivyo anajifanya mjanja.
Mimi nimesema only 2 weeks and it's done. We are done with the show. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Na mbuzi ni mingi hapa, director. Mbuzi hapa, siwaambia Masai aniuzie mbuzi moja hapa. Zionyeshana hivi. Hizi mbuzi ndizo zingechinjwa kwa harusi. Lakini bahati mbaya, Sifa naye ni nani? Sifa akasema mbuzi ziendelee tu kuwa mbuzi. Sheila, no option here. Bring us back the money, all right? Ladies and gentlemen, you're watching PASTA SHOW. I'm your Umbea Master. Coming up next, hii itakuwa moto. Sitaki ni pasue mbarika kabla hata ujue ni nini kitaendelea. Let's meet in a bit, of course. I'm Stano.
Wewe hiyo pesa utarudisha wewe, nakwambia utarudisha.